Mazungumzo yalikuwa chini ya anwani inayosema kuwa uchache wa kile ulichonacho au kile kidogo ulichonacho si kizingiti cha mafanikio ya maisha yako. Sawasawa ni uchache wa mfuko wako, kile kilichomo ndani ya mfuko, au sawasawa ni uchache wa hisabu tulionayo, tuseme hisabu yetu ni ndogo, idadi yetu ni ndogo. Hii haiwezi kuwa ni sababu au haiwezi kuwa ni kizingiti au haya hayawezi kunifungulia mimi milango ikawa ndiyo sababu ya mimi kuyakimbia majukumu kwa sababu sisi tuko wachache au mfuko wangu hauna kitu. Na nilijaribu kueleza visa viwili ambavyo vimetokea kabla katika historia, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na hawa ni watu aina mbili au ni jamii aina mbili. Jamii ya kwanza, kama anavyosema Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi, asema ni wale watu wenye nafsi dhaifu, ni wale watu ambao hawajiamini. Wao kazi zao ni kuangalia upande wa pili, wakiona kwa kuwa ule upande una nguvu kihisabu, una nguvu kiuchumi, au lile jambo analotaka kulifanya akiliona ni zito, ni kubwa, linahitaji mtu si kwa siku moja, linahitaji mara kadhaa alikariri, alifanye. Sasa watu kama hawa katika jamii wanaangalia mazingira kama haya, kisha wanakufa moyo. Hawa anawaita ambao ni dhiafu lmuminin au dhiafu nufusi, ni wale watu wenye nafsi dhaifu, wenye nafsi za kutojiamini, wenye nafsi ambazo ni zenye kutafuta sababu, kwa sababu kuna mifano ambayo tunaweza tukaiangalia katika jamii zetu. Leo upate watoto kuanzia usubuhi mpaka jioni wamekaa mabarazani wanapiga stori. Ukijaribu kuwauliza kusoma hawasomi, kufanya kazi hawafanyi, wanakwambia hakuna kazi. Ehe, ikiwa hakuna kazi natija yake nini? Natija yake kuja kukaa barazani. Wanasubiri zile kazi pia waletewe pale pale mabarazani, na utapata hakuna mazungumzo ya muhimu yanayozungumzwa. Na ndipo pale hizi baraza zisizokuwa na maana kuanzia usubuhi mpaka jioni ndio mara nyingi zinazalisha, kwanza zinazalisha wavivu, pili ndipo pale uraibu pia unatoka pale pale. Mtu hana kitu, hafanyi kazi, mwisho ataanza kuvuta masigara, aingie kwenye mongokaa, aingie kwenye marungi, mara nyingine wanatoka wanaingia katika madrugs. Kwa sababu hususan katika upande wa pwani utakuta watoto wengi walioingilia katika madrugs, katika upande wa watoto wetu wa Kiislamu ni watoto ambao hawafanyi kazi, na akikuona atakufuata, ustadhi shilingi 20, ustadhi shilingi 50, nitaka kwenda kula. Yani ndio maisha ambayo yeye ameridhika nayo. Kisha anakwambia hakuna kazi, lakini kile anachokipata anataka kwenda kukitumia katika uraibu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi anasema hawa ni wale dhiafu liman au dhiafu nufus, wale watu wenye nafsi dhaifu, wale watu ambao wanaangalia upande wa pili kisha wanakufa moyo. Na kigawanyo cha pili ndicho kile kigawanyo ambacho ni cha hatari zaidi, ni kile kigawanyo ambacho ni cha wanafiki. Hawa wanafiki hawatosheki wao kwanza kuvunjika moyo wao wenyewe, ile al-ihbat au at-takhabbut. Hawatosheki na hapo peke yake, bali wanawavunja moyo pia na wengine. Na ndipo hii aya ya Qur'ani niliyotangulia kuisoma na jana pia nilisoma. Hawa wanafiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla Yathrib la muqama lakum, kwa sababu Yathrib ni Madina, kabla ya kuitwa Madina iliitwa Yathrib.
Na ni jina ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa halipendi, na wao ni kwa makusudi walilitumia hili jina ili kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Sasa wakawa wanawaambia waumini wenzao au wanawaambia waumini, kwa sababu wao hawako ndani ya waumini, wanawaambia waumini kwa kuwa nyinyi hamna chenu, hamwezi kupambana na wale, rudini mulipotoka, kwa sababu mutashindwa, hamutoweza kujilinda, hamutoweza kuwashinda hawa. Natija yake nini? Basi murudi katika shirki au murudi katika ukafiri muliokuwa kabla ya hapo, ili angalau hawa wakishinda nyinyi mtakuwa na nafasi. Hiki ndicho kigawanyo cha pili, na hiki ni kigawanyo ambacho kigawanyo hatari sana katika jamii, kwa sababu ni kile kigawanyo ambacho hata kikiiona jamii inataka kuinuka, kigawanyo ambacho kikiona jamii kimejaribu kuanza kuweka mikakati, wao kila wanalolitoa katika maoni yao, katika fikra zao ni kutaka kuirudisha nyuma jamii na kuionyesha jamii kwa kuwa hili jambo mutakalo kulifanya au hili jambo ambalo nyinyi mumelipangia mikakati mwataka kulianza leo ni jambo zaidi ya uwezo wenu, liko juu ya uwezo wenu, hamwezi kupambana nalo. Walioko mbele ni watu aina fulani, watu mnaopambana nao ni Amerika, watu mnaopambana nao ni Uingereza, watu mnaopambana nao ni Ufaransa, watu mnaopambana nao ni utawala wa Kizayuni. Kwa hiyo hawa ni watu wanakuwa wako hali kama hii, wao wenyewe nafsi zao ni chafu na wanataka kutia ule udhaifu na ule uchafu katika jamii na katika umma. Huyu ni Sheikh Muhammad Mahdi Al-Asifi. Ndipo kuna msomi mmoja wa Kisuni anaitwa Majdi Al-Hilali, yeye asema huu ni ugonjwa mkubwa ambao unahitaji kutibiwa, na ndio akanukuu baadhi ya maneno ya Dr. Muhammad Amin Al-Masri, ni Masri Muhammad Amin, akanukuu maneno yake huyu Muhammad Amin, yeye anasema si ugonjwa wala si maradhi, yeye anaita kwa kuwa ni muuaji. Yani ndani ya familia fikra kama hii, au ndani ya jamii au ndani ya umma, ikisha inuka fikra kama hii, sawa sawa watu wajione kwa kuwa sisi kama sisi hatuwezi, hata wasizitoe zile fikra zao kwa wengine. Asema hii ni kama muuaji hatari ambaye atakikana asiwepo katika jamii, na tunaweza tukamuita kwa kuwa ni silaha hatari katika jamii, inamaliza jamii, inamaliza umma. Na ndipo anasema kwa sababu gani? Kwa sababu inamaliza, mwisho inakuwa hakuna kitu chochote kitakachotokea ndani ya jamii isipokuwa tutazengea sababu ili sisi tukihalalishe kile kitu. Kwa sababu ikiwa mimi nimejaribu au jamii kama jamii au kama umma wa Kiislamu tumejaribu kuweka mikakati tukalifanya jambo fulani tukafeli, basi tutamsingizia Muamerika moja kwa moja, tutamsingizia Mwingereza moja kwa moja, tutamsingizia Mzayuni moja kwa moja, ambapo yeye anasema kwanza huyu ni adui hatari, ni silaha hatari, ni muuaji, ambapo kwanza atakikana tuhakikishe katika jamii zetu au katika familia yetu hii unwani la taqata lana la muqama lakum, hatuna uwezo, hatuwezi, aliyoko mbele ana nguvu kutushinda sisi. Hii kwanza ni lazima tuiondoshe katika fikra zetu, katika jamii zetu, katika umma wetu. Tukitaka kufanikiwa, kwanza tupambane na huyu adui. Tukishaweza kumuua huyu adui, tukishaweza kumuondosha huyu adui, basi tunaweza kuingia katika hatua ya pili, kumtafuta adui wa nje. Lakini kabla ya kumtafuta adui wa nje, kwanza ni lazima tupambane na huyu. Bila ya kupambana na huyu, ndipo pale utasikia sababu chungu mzima, na nitajaribu kuzieleza baadhi ya vitu. Na ndipo yeye mwenyewe anasema, kuna mfano mzuri, asema wakati wa kimbunga kinapotokea, tuongezee tuseme hata ikiwa ni mafuriko, ikiwa utapata kile kimbunga kimekuja Usumua mti wako, usilaumu kimbunga, inabidi ulaumu ule mti kwa sababu wewe hukuupanda vizuri. Kwa sababu leo tuko na miti ambayo iko imara vizuri, vimbunga vinapiga na ile miti bado imesimama. Ni kama leo kukitokea mafuriko, mimi nimejenga nyumba yangu ya udongo na makuti, mvua kidogo ikiniangushia mimi nitaanza kulaumu mvua, nipige vita. Mara nyingine ndo zile maulama wanazozungumzia, si tunaita ni shari. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuletea mvua kubwa, na hali ya kuwa si mvua kubwa? Ni mimi mwenyewe kwanza sikutengeza ndani, naangalia yule wa nje, wa ndani siangalie. Ndipo leo kuna baadhi ya nchi, mfano kama Japani, wasema wameanza kuweka mikakati baadhi ya miji yao, wanajenga kwa system za kisasa ambazo hata kukitokea mitetemeko ya ardhi yenye zaidi ya daraja 8 au nyuzi 8, miji bado itabaki kuwa salama. Kwa sababu leo ikiwa kutatokea mtetemeko wa ardhi na nyumba ni hizi zetu ambazo hazishikiki shikiki, hata ikiwa nyuzi 2 3, ndipo pale utakuta pengine mji mzima watu chungu mzima wamekufa, majeruhi chungu mzima, kila kitu kimeharibika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hatujajenga ndani. Ndani bado kuna yumba, ndani hakuko imara. Kwa hiyo itakuwa kila sababu inayokuja sisi tunaipeleka nje. Na hii ni ndio maana akasema Dr. Muhammad Amin, akasema kwa kuwa huyu ni muuaji au hii ni silaha mbovu, ni silaha hatari, ni lazima kwanza tupambane nayo, tuhakikishe tumeiondosha sisi katika jamii zetu au katika umma wetu. Ndipo tuchukue mfano mdogo, na ni mambo yanatokea, sio kwa maana ya kuwa ni vitandawili au ni ndoto, hapana. Tuchukue mfano, mtu anaweza akawa amejaribu kufanya jambo mara moja, mbili, tatu, halikufanikiwa. Hatojaribu tena mara ya nne, au hatojaribu tena mara ya tano, au hatojaribu kutafuta tena mbinu nyingine. Yeye atakuwa yuwachukua sababu. Ni kama mfano mdogo, na ndipo kuna mmoja ya wasomi asema, tukiangalia wale watu ambao wameanza kumkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan sana sana katika nchi za Kiislamu, utapata mara nyingi yasema sababu zinatokana na baadhi ya mashekhe na baadhi ya wasomi wa kidini. Huu ni mfano mmoja tu ameupiga, mimi nitaka nipige mfano ambao uko kwetu na unatokea, japokuwa mimi mwenyewe sijachunguza, lakini upo. Mfano, kumetokea tatizo kati ya wanandoa wawili, na wanandoa wenyewe bado ndoa yao ni changa. Utaratibu waliouchukua ikawa ni utaratibu, hawakuchukua familia mbili za huku na huku, wamekwenda kwa shekhe au wamekwenda kwa kadhi. Wakifika kwa kadhi wakamwelezea ile matatizo, kila mmoja akaeleza matatizo yake. Kadhi akamuona huyu msichana ni mzuri, akamvutia. Sasa yeye badali ya kulisuluhisha lile tatizo akazidi kulitia chumvi na kulimaliza, ili hawa watengane ampate yeye. Sasa kweli hawa wakishakosana wakatengana, kisha baada ya muda huyu bwana mdogo ambaye ameoa karibu, kweli alikuwa yuwampenda mke wake na ni tatizo tu dogo limetokea, ilikuwa linahitaji kusuluhishwa, lakini huyu bwana hakulisuluhisha, alisuluhisha kwa manufaa yake yeye. Sasa huyu mtoto kesho aje asikie huyu kadhi amemuoa yeye huyu. Hebu tuchukue hii picha tuiangalie, huyu mtoto atachukua hatua gani kuwahusu viongozi wa dini au mashehe wa dini, na hali ya kuwa ni mtu mmoja amefanya. Lakini mambo yanatokea kweli, yani si mambo ya vitandawili na ndoto, yapo. Na utasikia baadhi ya mashtaka yanatolewa, kadhi fulani, shekhe fulani, na yapo. Sasa kwa hiyo asema huu ni mfano mdogo, yeye hakuutoa mfano huu, lakini asema ni mambo ambayo yanatokea. Sasa tukiangalia huyu bwana, itakuwa ni sababu kesho huwezi ukamwambia kitu chochote kumuhusu kiongozi wa dini au shekhe wa dini, kwa sababu yeye atakwambia, mimi si alinichukulia mke wangu bwana, wewe leo unataka kunirudisha kwa shekhe nyingine mwingine pia anichukulie kitu gani kilichobaki kwangu, au anichukulie na huyu mke mwingine ambaye nimemuoa sasa. Siona? Asema hizi sasa zitakuwa ni sababu Ambazo sisi tunazichukua ndio visingizio. Na hivi visingizio mara nyingi ima ni vya kukimbia majukumu, kama walivyokuwa wanafiki walivyomfuata Mtume wakimwambia kwa kuwa inna buyutana aura, kwa kuwa nyumba zetu ziko wazi ya Rasulullah. Tunahitaji nini? Tunahitaji utupe ruhusa twende tukazilinde, kwa sababu kuna familia zetu ndani. Hizi familia hazina mwenye kuwalinda. Na ndipo kiongozi wa Ansari akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ya Rasulullah, hawa sio kwa kuwa nyumba zao ziko wazi, hawa ni kuwa wanakimbia majukumu. La taqata lana leo, hatuna uwezo wa kupambana na Jalut. Sasa hizi ndizo zile sababu chungu mzima sisi tutazitoa kwa sababu ya tatizo moja ambalo limenipata. Lile tatizo litakuwa ndio sababu ya mimi kukimbia majukumu. Na hii ni hali ambayo ni hatari sana. Unajua, mara nyingine sio yale mambo ya mtu atakuja kukuambia ni ndoto ameota, wewe utatafuta suluhisho kutaka kuifumbua ile ndoto. Ni matatizo ambayo yametokea, ni matatizo ambayo yanatokea kila leo katika jamii zetu, kwa sababu sisi kila tukikaa, wewe leo utapata vikao kadhaa mkikaa, wacha watu wa kawaida, mara nyingine mpaka ni mashehe, mara nyingine ni viongozi katika jamii, pia wanakuwa na fikra kama hizi, wanakwambia umma umekufa bwana, huu umma hauwezi kuinuka tena bwana. Sasa tufanye nini? Kila mtu angalie lake. Si ni mambo yanaendelea au ni ndoto? Na ndipo utapata, kwa sababu hatupigi hatua, kila mmoja sasa yuwamsubiri mwenzake. Ndipo ile aya ya walipomwambia Nabii Allah Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako ukapigane, sisi tutakusubiri, ukishashinda tutakula pamoja matunda. Basi ni aya ya Qur'ani inasema, ndio maisha tunayoishi sasa. Nyinyi pambaneni, sisi tuache tuangalie yetu, tuangalie familia zetu. Mara nyingine hata hizo familia pia hatuziangalii, tunaziangalia nusu nusu, lakini matunda yanapotokea sisi ndio tutakuwa wa kwanza pia kutaka kuyala matunda kama yale. Hii ni mifano ambayo wenyewe wanaita ni mifano ambayo iko hai, tunayaona katika maisha yetu. Kwa hiyo kwanza ni lazima tumwangalie huyu adui wa ndani, tuhakikishe tumepambana na adui kama huyu adui ambaye mimi mara kadhaa nishakariri haya maneno ambayo Alimamu Al-Khomeini baada ya mapinduzi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani ilikuwa kila wakati anakariri akisema, ma mitawanim, sisi twaweza, sisi twaweza. Yani kwanza ilikuwa anataka kuivunja hii nafsi ambayo ilikuwa imeshakubali kwa kuwa hatuwezi kufanyiwa mambo yetu mpaka mwingine atufanyie. Kwa sababu hii ikibaki nafsi kama hii, ndipo kama ule mfano niliwahi kutoa katika mwezi mtukufu wa Rajab, itakuwa ni yale yale. Sisi tunajisifu kwa kuwa ni nchi iliyoendelea, ni nchi yenye viwanda, ni nchi kiuchumi alhamdulillah, lakini ukienda katika hivyo viwanda, kila unachokipata ndani made in Japan, made in Italy, made in USA, made in Germany. Tunajifakharisha na kitu gani? Inakuwa tuko pale pale, bado hatujaweza kusimama kwa miguu yetu. Tunakuwa ni vile vile ni wale watu wenye kupanda mgongo wa watu wengine. Na tukiweza kupambana na adui kama huyu, ndo tutaweza kupambana na adui wa nje, kwa sababu adui wa nje kama Majdi al-Hilali anavyosema, ni adui kila siku yuwatupangia mikakati. Kwa sababu iwapo sisi tutakuwa tumeshakubali hatuwezi, tumeshakubali kwa kuwa sisi hatuna uwezo wa kusimama kwa miguu yetu mpaka mwingine atuendeshee mambo yetu, mpaka mwingine atushike mkono, mpaka mwingine pia tukitaka kupiga rangi holi letu au msikiti wetu, mpaka mwingine atuletee misaada. Tukitaka futari pia mpaka mwingine kutoka nje pia atuletee futari. Asema hii hali ikishaenea, ndio pale adui sasa anakuja pia naye kuja Kuzidi kuipaka rangi ili kuzidi kuwamaliza, kuwaonyesha kwa kuwa ni kweli bwana. Utapambana vipi na Muamerika mwenye jeshi kubwa kama hili? Utapambana vipi na Mzayuni anayesaidiwa na ulimwengu mzima mpaka na Waislamu wenzako pia wanamsaidia? Utapambana naye vipi? Ndipo anasema hii ni nafasi ya media. Media inakuja baada ya umma umeshaanza kuyumbayumba au umeshafika sehemu kuwa haujielewi tena, ni kama kile kidonda, badala ya kwenda kutibiwa, media inakuja inatia chumvi katika kidonda kama kile, inazidi kukimaliza. Na ndipo yeye alitoa mifano mizuri. Mfano mdogo yeye alitoa jana, niliutaja huu mfano, ni mfano wa matatizo yaliyotokea Iraqi baada ya Amerika kuivamia Iraqi. Kwa sababu tukiangalia sisi katika Umoja wa Mataifa kuna watu leo wanaamua wao kama wao bila ya Baraza la Usalama kupitisha, na wao wana haki ya kura ya veto. Ulimwengu mzima ikiwa utapiga kura huna haki ya kufanya hili, yeye ana haki mtu mmoja kupiga kura ya veto kukataa zile rai zenu. Hebu tuangalie ni kitu gani kimetufikisha hapa. Kwa nini hizi nchi tano ziwe na haki hiyo? Kwa nini hizi nchi tano ulimwengu mzima useme kwa kuwa hakuna haki ya kwenda kuivamia Iraki, wewe Muingereza na Muamerika leo utoke uende ukampige Muiraki? Yaani kwa maana sisi tunaamini kwa kuwa hatuwezi. Lau tungekuwa kweli tumesimama, jaribu mpige tukuonyeshe. Kama leo ulimwengu wa Kishia, ijapokuwa baadhi ya maulama pia wa Kisuni, kina mfano mufti mkuu wa Iraqi Khalid al-Mulla, huwa anazungumza asema, tunapotaja mambo ya Ushia na Usuni, yeye si mshia, ni mufti mkuu wa Kisuni Iraqi Dr. Khalid al-Mulla. Huwa mara nyingi anakuja katika hizi channel kama Al-Mayadin, Al-Manar, mara nyingine Al-Alam. Huyu bwana ni muwazi, hafichi. Asema ninaposema Shia Sunni si kwa maana ninataka kugawanya umma, lakini asema ndiyo waqi, hali halisi tunaoishi nayo leo baada ya Gaza kupigwa. Asema ukienda ndani ukiangalia Gaza majority ni Masuni, lakini waliosimama kumtetea na kumkingia kifua na kuwa tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya kumlinda, asema hakuna wengine, ni Mashia. Naanza na Irani, au utakwenda vile vikundi vya mukawama ndani ya Iraqi, utakwenda Hizbullahi Lebanon, utakwenda Yaman Houthi. Hawa wengine kina Saudia, kina Imarati, kina Qatar, kina Jordan wako wapi? Hawapo. Na kuna baadhi ya habari zinasema kwa kuwa wao pia wanapeleka mapailoti wao kushiriki katika kumpiga Gaza na kumpiga Yaman. Sasa ndipo utapata huyu adui amepata nguvu, kwa sababu wewe ukiona leo hivi VGI kama mfano kina Bahrain na kina Imarati na Qatar, wao kwa sababu wanaamini sisi hatuna uwezo wa kujilinda, hatuna uwezo wa kujihami, hatuna uwezo wa kufika popote iwapo Amerika atatuacha mkono. Si waona uhatari huu? Ehe, kwa hiyo tufanye nini? Kwa hiyo kila anachotaka Muamerika ni lazima sisi tukifanye. Ndipo ukija hapa kwetu haya matatizo pia yapo. Mtu akwambia bwana, ukizungumzia kuhusu kadhia ya Gaza bwana utapitia kwenye matatizo. Tufanye nini? Tusiyazungumze, ache. Yanawahusu wao, sisi hayatuhusu. Au mfano Waislamu kwa unwani ya Waislamu leo tualikwe iftari katika ubalozi wa Amerika, tutoke twende tukaftari. Na ni kweli, yani si mambo ya kuwa ni ndoto. Tunaalikwa na tunakwenda na tunaona kwa kuwa ni sawa si kwenda kwenye ubalozi wa Amerika kwenda kufuturu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshakubali kwa kuwa hatuwezi. Sasa tunatafuta hizi sababu chungu mzima ili kuweza kuyakimbia haya majukumu. Na kukimbia majukumu ndipo pale umma mwisho unakuwa ni kama wanasema ni yale maji ya kwenye mtungi yametuama, si maji ya kwenye mto ambayo yanakuwa na force.
Na yakiwa na fosi yanasukuma, kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza mziwia. Sisi ni lazima tuwe kama maji ya mto, tusiwe ni kama maji ya mtungini tumetuama. Sawasawa ni kwa sababu aina yoyote, kwa sababu ndio Sayyid Muhammad Taqi al-Mudarrisi yeye anasema hawa watu ambao wanawavunja moyo wenzao au umma, asema ni wanafiki popote walipo, tusiwasikilize watu kama hawa. Wakija wakituambia kwa si hatuwezi, hatuna nguvu, hatuwezi kupambana, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufika pale kileleni kama walipofika wengine, asema hawa ni maadui. Inahitaji kwanza tuanze na wao, ndio huyo al-aduu al-qatil, muuaji ambaye kwanza inabidi tupambane na yeye, tuhakikishe tumemuondosha kwenye jamii. Kwenye jamii yetu ndo tutaweza kufanikiwa. Na ndipo kwa sababu sisi tukiangalia mfano jambo lolote utakalolifanya, mara nyingi sawasawa ni jambo zuri au ni jambo baya unataka kupambana nalo, kwanza ni mpaka ulijue lile jambo. Ndio wenyewe wanakuambia katika tashkhisi alhadaf ni muhimu sana, kwa sababu mfano sisi tunaweka vikao, mfano kila wiki tunaweka vikao, tuna mikakati tunataka kuifanya, lakini tutapata kila wiki tunaweka vikao bado hatujaanza hatua yoyote. Hapa inabidi tufanye nini? Inabidi kwanza tuwe makini, tuhakikishe kujua hili tatizo liko wapi, kwa sababu kuna uwezekano tatizo, kuna watu ndani kwanza hawajiamini na wanawavunja moyo wengine. Kwa hiyo anasema kitu cha kwanza kwanza ni lazima tashkhis hadha almarad, ni lazima kwanza uyajue haya maradhi yako wapi. Hii ndio hatua ya kwanza. Huu ugonjwa uko wapi? Huyu adui muuaji uko wapi? Ukishajua ndipo sasa unaweza ukapambana naye na utapata mbinu kujua kwa sisi tupambane naye aina gani. Kwa hiyo mazungumzo ni marefu na nahisi inshallah nitayaweka siku nyingine, lakini ni muhimu sana sisi kwanza kupambana na huyu adui wa ndani, kwa sababu hata kuna baadhi ya ahadithi zinazosema adui yako wa kwanza ni nafsuka, ni nafsi yako ambayo iko baina jambaika. Wewe unakwenda kumtafuta adui wa nje, umeshindwa kummaliza huyu wa ndani. Ndipo mara nyingi, hata jana nilijaribu kuligusia hili, mara nyingi leo utapata maswali chungu mzima yanaulizwa kwa kuwa ikiwa huyu shetani amefungwa, situambiwa Ramadhani anafungwa, kwa nini watu bado wanafanya machafu?